Naam, kisha akasema waqad shahida ta'ala lahu birrisala, na Allah ameshuhudia kwake yeye, yani kwa Mtume sallama, birrisala, kwa utume. Allah ameshuhudia, Allah ametoa ushuhuda kwamba Mtume Muhammadi ni mtume wake alayhi salatu wassalam. Akasema wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Allah anafahamu hakika wewe, tena kwa msisitizo. Hii inna inaitwa harfu taukidi wa nasb, ni herufi yenye kutilia msisitizo na ambayo hunasibisha jina. Wallahu ya'lam innaka, na Allah anafahamu hakika wewe, la rasuluhu, ni mtume wake. Hapa kuna taukidi mbili. Taukidi ya kwanza ni hiyo inna, taukidi ya pili ni hiyo lam. Katika kauli yake aliposema la rasuluhu, hiyo ni lamu ambayo inakuja kwa maana ya taukidi pia, kutilia msisitizo. Allah anatoa shuhuda kwamba mtume alayhi salatu wassalam ni mtume wake. Waqala ta'ala Muhammadur Rasulullah, na amesema Allah Muhammad ni mtume wa Allah. Waqala ta'ala wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, amesema Allah hakika wama Muhammadun, hakuwa Muhammadi illa rasulun, isipokuwa ni mtume tu ambaye qad khalat, wameshapita, min qablihi, kabla yake, ar-rusul, mitume. Kwa maana sio kitu cha ajabu kwamba yeye kuwa mtume, bali washapita mitume kabla yake. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, qad khalat min qablihi ar-rusul, ambaye wameshapita kabla yake mitume. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, rasulun minallahi, ni mtume kutoka kwa Allah. Huyo Muhammad ni mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, mwenye kusoma suhufan ni kurasa, kitabu ambacho ni mutahhara, kilichotaharika, kitabu ambacho kimetoharika. Al-Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kimetoharika, kiko wazi kabisa katika maana zake. Naam, kaendelea kusema walam yunji Allahu min adhabihi walam yaktubu rahmatahu illa liman tabi'ahu wa amana bihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala lam yunji Allahu min adhabihi, lam yunji Allahu min adhabihi, hajamuokoa Allah. Walam yunji Allahu min adhabihi walam yaktub rahmatahu, Allah hajamuokoa kutokana na adhabu yake, na wala lam yaktubu rahmatahu, hajaandika huruma yake. Allah hajaandika huruma yake, illa liman tabi'ahu, isipokuwa kwa yule atakayemfuata mtume. Atakayemfuata mtume huyu ndiye ambaye Allah atamuokoa na adhabu yake, na ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia huruma yake. Wa amana bihi, mwenye kumfuata na mwenye kumwamini. Wa azzarahu, na akampa nguvu mtume alayhi salatu wassalam. Wa nasarahu, na akamnusuru. Wattabaa nura alladhi unzila ma'ahu, na akafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye, nuru ambayo imeteremshwa pamoja na mtume alayhi salatu wassalam. Al-Quran ni Qur'ani pamoja na sunna zake alayhi salatu wassalam. Walam yunjillahu min adhabihi, Allah hajamwepusha mtu, hajamuokoa mtu kutokana na adhabu yake. Walam yaktub rahmatahu, na wala hajaandika huruma yake, illa liman tabi'ahu, isipokuwa kwa yule atakayemfuata mtume. Wa amana bihi, na akamwamini. Wa azzarahu, na akamtia nguvu. Wa nasarahu, na akamnusuru. Wattabaa an-nura alladhi unzila ma'ahu, na kafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, nasema Allah mtukufu, adhabi usibu bihi man asha, adhabu yangu mimi, usibu bihi man asha, Nitampatia yule ambaye man asha, yule nimtakaye. Adhabi, adhabu yangu mimi nitamsibu yule ambaye man asha, yule nimtakaye. Wa rahmati, na huruma yangu mimi, wasi'at kulla shay'in, imeenea kwenye kila kitu. Huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala imemwenea kila aliyekuwa kiumbe, mu'minan kana au kafiran, awe muumini awe kafiri, wote hawa wameenewa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini adhabu inampata yule ambaye Allah amemkusudia kumwadhibu kwa adhabu yake. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha, nitaiandika hiyo huruma yangu hiyo ambayo itakuwa ni maalum sasa, lilladhina yattaquna, kwa wale ambao yattaquna ni wacha Mungu, wayutuna zaka, wale ambao wanatoa zaka, walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu wao ni wenye kuziamini. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu wao ni wenye kuziamini. Hawa ndi ambao nitawaandika juu yao huruma yangu. Alladhina, Allah anataja sifa zao. Waumini ni watu gani? Alladhina yattabi'una ar-rasula, ni wale ambao wanamwamini, wanamfuata mtume. Alladhina yattabi'una ar-rasula, wale ambao wanamfuata mtume. An-nabiyya al-ummiya, nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Al-ummiya ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika. Katika moja ya miujiza aliyokuwa nayo mtume alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa hawezi kujua, hawezi kusoma wala kuandika. Kwa maana hawezi kuandika, hawezi kusoma kilichoandikwa, wala hawezi kuandika kile anachokisoma. Ndivyo alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika miujiza yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume kuwa katika aina hii iwe ni radi kwa Makuraish, kwa sababu katika tuhuma walizokuwa na mtume anasema, walikuwa wanasema anafundishwa, sema huyu anafundishwa na bwana fulani ambaye anasemekana alikuwa ni mzungu akiishi katika nchi za Uarabuni, ndio alikuwa anasema huyu ndio anamfundisha Muhammadi, hii jeuri yote hii anafundishwa na fulani. Sasa jambo likaja, kama anafundishwa mbona hawezi kuandika wala hajui kusoma, anafundishwa vipi sasa? Ile hoja yao ikawa imekatika, Allah akawa ameivunja hiyo hoja yao. Naam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale ambao wanamfuata mtume nabii aliyokuwa al-ummiya, asiyejua kusoma wala kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, ambaye wanampata ameandikwa kwao, ameandikwa kwao kwa maana katika vitabu vyao. Na hapa Allah anawazungumzia Mayahudi na Manaswara. Wanampata mtume sallallahu maktuban indahum fi Taurati wal Injil, ameandikwa katika vitabu vyao vya Taurati na Injil, vile ambavyo sio muharrafa, sio vilivyopotoshwa. Ukisoma vitabu hivyo unakuta mtume sallallahu ametajwa wazi wazi. Na wale wa zamani, wale ahlul kitabu wa zamani, wale ambao walidiriki vitabu vyao vilivyokuwa sahihi ambavyo havijapotoshwa, walikuwa wanafahamu fika kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, na walikuwa wanazipata zile sifa zake alayhi salatu wassalam katika vitabu vyao. Someni kisa cha kusilimu Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Asema Salman al-Farisi, Allah mridhie, ameishi miaka takriban 120. Salman al-Farisi ameishi miaka takriban 120. Miaka 60 katika ukafiri na miaka 60 katika Uislamu. Kisa cha kusilimu kwake radhiallahu ta'ala anhu, yeye kwanza asili yake ni mtu wa Faris, nchi za Irani ya leo.
Alipokuwa baina ya watu wake akakuta ni watu ambao wanaabudu majusi, walikuwa wanaabudu moto. Salman al-Farisi akawa anatafakari, akawa anafikiria, anawaza, akaona hii ibada ya kuabudu moto mbona kama vile sio ibada sahihi. Unaabudu vipi moto? Moto unauabudu vipi? Unakunufaisha kwa kitu gani? Na unakudhuru kwa kitu gani? Basi akaamua katika maisha yake kutembea mashariki na magharibi mwa ardhi kwa ajili ya kutafuta haki. Wakati huo hana habari kama kuna mtume ametumwa nchi za Uarabuni au vipi. Akatoka katika nchi yake akawa ni mwenye kutafuta haki na dini ya sawa, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kupita pita kwake akaenda kukutana na mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaabudu karibu na nchi za Faris, alikuwa anafanya ibada. Alipofika kwa mchungaji akaelezewa kwamba ibada yetu sisi tunamwabudu aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye ametuma mitume. Hayo mchungaji alikuwa anaabudu kupitia dini ya Nabii Isa alayhi salam. Akaona hii ndio dini ya sawa, kama tunamwabudu aliyeumba mbingu na dunia, hii ndio dini ya sawa. Akaendelea kufanya ibada pamoja na yule mchungaji, akakaa naye muda kidogo. Baadaye yule mchungaji akamwambia, alipoona amekaribia kufa, akamwambia, mimi najiona sina muda mwingi wa kuishi duniani, naomba usogee katika miji ya Sham. Hapo utakutana na mchungaji ambaye anafanya ibada kama mimi, lazimiana naye na utawafikishwa katika dini yako. Akaondoka Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu, akaenda katika miji ya Sham ambayo ni Syria ya leo. Akaenda kukutana na mchungaji mmoja pia ambaye alikuwa anafanya ibada kupitia dini ya Nabii Isa alayhi salam. Akakaa pale kwa muda mrefu sana. Baadaye yule mchungaji akamwambia, mimi ninavyojiona sina muda mwingi mimi wa kuishi duniani. Mimi nachokuhusia, nikiangalia katika vitabu imetajwa kwamba kuna mtume atakuja hivi karibuni, katika sifa zake atatokea katika nchi yenye mitende mingi, ikikusudia mji wa Madina. Kwa mimi nakuhusia, sogea katika hizi nchi za Uarabuni, huenda ukakuta huyo mtume ameshakuja na ukaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika dini iliyokuwa sahihi. Salman al-Farisi akaondoka katika miji ya Sham kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtume ambaye ameelekezwa na huyu mchungaji. Nilichokusudia hapa kwamba hawa wasomi wa Taurati na Injili wa zamani, wale waliokuwa wanasoma vitabu sahihi, walikuwa wanafahamu utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salman al-Farisi aliondoka katika nchi ya Sham, lakini kwa bahati mbaya akakutana na si niseme majambazi au wakorofi wa Makka. Washirikina wa Makka walienda kufanya biashara katika miji ya Sham. Katika kuulizia ulizia wakawa wamemkamata, wakamkamata Salman al-Farisi akafanywa kuwa mtumwa. Kwa imebadilika safari ya kumtafuta mtume, akabadilika kuingia katika utumwa. Lakini kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala walienda kumuuza kwa Mayahudi wa Madina. Akawa anaishi pale katika mji wa Madina, na yeye akiwa na jambo lake kwenye kichwa chake, yale maelekezo aliyotoka nayo kwa ule arrahib mchungaji, kwamba kuna mtume, tena alimtajia mpaka alama, ana 1 2 3 katika alama zake, ana alama katika mgongo wake, katika alama zake hali sadaka, anapokea zawadi lakini sadaka hali. Akawa anaishi katika mji wa Madina hali ya kuwa anafuatilia kwamba je, ni kweli kuna huyu mtu kama nilivyoelekezwa na huyu mchungaji? Akafuatilia radhiallahu ta'ala anhu mpaka akaja akamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa amemwamini. Kwa Allah anasema hawa watu wa kitabu hawa ambao ni waumini wa kweli na Waislamu wote kwa ujumla, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabii, ni wale ambao wanamfuata mtume an-nabiy al-ummiya, nabii aliyokuwa hawezi kusoma wala kuandika, alladhi yajidunahu maktuban indahum, ambaye wanampata ameandikwa kwa wao katika vitabu vyao, Yani fi Taurat wal Injil, yaamuruhum bil ma'ruf, ambaye anawaamrisha kufanya mambo mema, wayanhahum anil munkar, na akiwakataza mambo mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibat, na anahalalisha kwa wao mambo mazuri. Kila kilichokuwa kizuri katika Uislamu ni halali, chenye manufaa katika maisha ya mwanadamu au katika mwili wake ni halali katika sheria ya Kiislamu. Wayuharrimu alaihim alkhaba'ith, na akiwaharamishia mambo mabaya, mambo machafu. Kila kilichokuwa haramu ni kichafu, kila kilichokuwa haramu ni kichafu, hakifai. Imma kina madhara katika mwili wa mwanadamu au kina madhara katika maisha yake, lakini kila kilichokuwa cha haramu ni kibaya. Wayuharrimu alaihim alkhaba'ith, anawaharamishia mambo mabaya, mambo machafu. Wayadhau anhum israhum wal aghlala, na akiwaondolea huyo mtume, akiwaondolea, wayadhau anhum, akiwaondolea israhum, ile mizigo waliokuwa nayo, wal aghlala, na minyororo, allati kanat alaihim, ambayo ilikuwa juu yao. Hapa nakusudiwa wale waliopewa kitabu hapo kabla. Allah aliwawekea ugumu katika sheria yao kwa sababu ya jeuri zao. Allah subhanahu wa ta'ala akawekea ugumu katika sheria yao. Na ndio maana utakuta katika masharti ambayo waliwekewa hakuna kufanya ibada isipokuwa katika nyumba ya ibada pekee. Hakuna kufanya ibada isipokuwa katika nyumba ya ibada. Hiyo ni kwa watu wa zamani, ahlul kitab, alyahud wa nasara. Na lau kama mtu anaswali kwa isiyokuwa nyumba ya ibada, swala yake ni batil. Kwa lazima uende kwenye nyumba ya ibada. Haya ni katika magumu ambayo Allah aliwawekea. Katika haya wakaambiwa, nguo yako ikipatwa na najisi unatakiwa ikate pale kwenye najisi. Unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa ukate, sio safishe, ukate. Sasa hiyo kanzu si itakuwa na viraka vingapi? Au hiyo suruali itakuwa na viraka vingapi? Kila patakapopatwa na najisi unatakiwa ukate hiyo sehemu. Haya ni katika magumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea kwa sababu ya jeuri zao. Katika haya wakaambiwa wakienda kwenye vita, wakipigana jihadi wakashinda, hawaruhusiwi kula zile ngawira. Watazikusanya, watazichoma moto. Hakuna kula wala kufaidika na kitu chochote katika ngawira hizo. Katika ummati Muhammad Allah karuhusu zile ngawira zitumike katika mali za Waislamu. Ukija katika upande wa najisi tukaambiwa tusafishe. Ukija katika upande wa ibada tukaambiwa tuswali popote tutakapodirikiwa na swala.